Intentional plan on how to engage young people when they get out of college, when they get out of school, when they get out of university. And that is why we have designed 4 programs ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Oh, tuko na manyumba kwetu, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze the reason why we engage in housing is because any developed country that understands how to create jobs is that you invest in public infrastructure. One of them is housing, which creates many jobs. Na ndio sababu hiyo leo nikisimama hapa, tuko na vijana nusu milioni, and by the end of this year we will be having 1 million young people working in our housing program, in our markets program, and in our hostel program. Wewe ukitoka hapa uende hapa Jogoo Road, utakuta vijana maelfu wako katika program yetu ya housing. Ukitoka hapa uende Kiambu, tuko na manyumba tunajenga Kiambu 20,000. Vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, tunajenga masoko hapo, tunajenga hostels hapo. Ukienda Kajiado, uende Ngong hapa, tunajenga nyumba 5,000 hapo Ngong. Vijana wanafanya kazi, wako kazini. Half a million young people in Kenya are working. Wale ambao hawakukuwa wanafanya kazi. Wakati nilisema ya kwamba tunafanya housing, watu wakasema huyu mtu, oh sijui Zakayo, oh sijui nini, oh sijui nini. Lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi. Plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, masons wanafanya kazi leo. Nyinyi mnaelewa ama mnielewi bwana? Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kazi haipatikani, inapangwa ndio ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanielewa? It is also the reason why as I stand here today, nikisimama leo, vijana 530,000, kwa sababu niliwaeleza we are going to roll out fiber optic in Kenya. We have already rolled out 30,000 kilometers of fiber optic. Tutaweka environment. Tumeondoa mambo na kupanga vizuri mambo ya digital jobs. The largest business process outsourcing company in the world, inaitwa Teleperformance, has set up office in Kenya. Today, our ICT hubs are creating jobs. Our Jitume labs are creating jobs. Our ICT hubs and Jitume centers are creating jobs. Our business process outsourcing companies, kama ni CCI hapa Thika, are creating jobs. Kama ni hiyo ingine inafanya kazi hapa industrial area inaitwa Summer Sauce hapa in creating jobs. Mimi nataka niwaulize vijana, mbali na program ya Nyota, you can also access employment in different facets. Mutua yuko hapa. Let me ask my minister Mutua akuja asimame hapa. Huyu muungwana anaitwa Alfred Mutua. Yeye ndio waziri wangu, anapanga mambo ya export of labor. Anapanga vile vijana wataenda kufanya kazi Marekani, watafanya kazi Ujerumani, watafanya kazi Ufaransa, watafanya kazi UAE, watafanya kazi Qatar. Mimi nilikuwa Qatar in December. In the last 2 years, 15,000 young people from this country have gone to Qatar alone. Wanafanya kazi pale, wanatuma dollars inakuja nyumbani Kenya. Mheshimiwa Mutua, patia huyu mtu microphone.
Mimi nataka uambie hawa vijana na wale wengine ambao hawako hapa, mpango ya export of labor. Wewe, mpango ya export of labor. Wale vijana ambao hawako hapa leo waelewe, so that they know that apart from these young people who are here, apart from these 14,000 who are sitting here, there are another 530,000 outside Kenya who are working the same way these ones are working.
Thank you, Excellency. Unajua kuna nchi ambazo wana kazi na hawana watu wa kufanya kazi. Na hapa nyumbani hatuna kazi za kutosha na tuna watu wengi. Kwa hivyo these countries need Kenyan labor. Na hivi sasa kuanzia kufikia leo asubuhi tulikuwa na watu 538,000 people have traveled. Na kila siku, Mheshimiwa Rais, 450 to 500 people are traveling through our airports and we are monitoring for work overseas. Kwa hivyo ni mpango ambao nawaambia kwamba tumelainisha mpango. Sasa the National Employment Agency is ensuring that only registered companies are taking you overseas. Nataka kuambia, ikiwa mtu atakwambia anakupatia kazi ya kwenda ng'ambo na anakwambia unaenda na visitors visa, huyo ni mkora. Unapaswa kwenda na an employment visa. Usikubali kwenda ati unaenda na tourist visa, ati unaenda kupewa kazi. You'll end up in slave labor in a different country. Kwa hivyo usiende utulilie kule, do your due diligence. Kama kampuni haiko kwa mtandao ya National Employment Agency ama kwa ofisi ya labor, wachana nayo, usiwapatie pesa, ujipange. Thank you, Excellency.
Mimi nataka wale ambao wanatusikiza na hawa wapeleke ujumbe kwa wale wako nyumbani. Hao unapaswa kujua nani ndio upate hiyo nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Unapaswa kujua nani. Ama hizo nafasi iko kwa mtandao kama ile nafasi ya hawa kufika hapa ilikuwa katika mtandao, na ni mtandao gani?
Unajua, ukiangalia katika hali yetu ya serikali, National Employment Agency, ukienda pale Google tu National Employment Agency NEA, nea.go.ke, utapata kampuni zote ambazo ziko na kazi, lazima zijiandikishe hiyo kazi, na utaweza kuangalia hii kampuni ina kazi ya utafiti, ina kazi ya uendeshaji magari, una kazi ya kupika, una kazi ya kuosha, and you look at the details of that company and you call that company and watakusikiza. Isitoshe basi, ofisi yangu pia ina mpango wa kuzunguka katika nchi yetu ya Kenya kupeleka hizi kazi na hao agents karibu na watu, wananchi tofauti, vijana tofauti katika nchi yetu ya Kenya, uweze kujiandikisha ukiwa karibu. Kwa hivyo wewe subiri, tunakuja.
Asante. So let me tell you, the same way wewe si ulituma 254, eh? *254#, si ndio? Pia you can do the same. Sio lazima ujue Mutua, sio lazima ujue MCA ndio upate nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mnanisikia? You can go to the website of National Employment Authority, which is a government website. And we have told any company that wants to hire people from Kenya, they must put their opportunities on the government portal. Na ni kwa sababu tunataka wale wote ambao wataenda ng'ambo, sisi kama serikali tuwajue, kwa sababu watapitia kwa program yetu ya National Employment Authority kupitia website ya serikali. Nyinyi mnanielewa? That is how to apply. You don't have to know an MCA, you don't have to know the chief, you don't have to know Mutua, you don't have to know the people working at NEA. You just need to Google yourself na utafute hiyo ajira na ufuate taratibu. Vile ulifuata taratibu ukafika hapa, ukifuata taratibu utajikuta unafanya kazi ng'ambo. Nyinyi mnanielewa? Vijana hoye! And as I talk to you, we have 538,000 as of this morning Kenyans working abroad.
8,000.
And it is a deliberate. Unajua, Hapo nyuma kulikuwa na wakora wengi walikuwa wanaendesha hii biashara, wanaibia watu pesa, wananyang'anya watu pesa, kuja lipa 100,000, lipa 200,000, nitakupangia kazi. Unakuta huko umepelekwa, wewe umekuwa slave. Lakini kuna nafasi za kweli, and that is why tumeweka hizo nafasi zote katika website ya serikali ya National Employment Authority. And I wish we had Edith, the CEO, atakuja awaeleze so that vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali ya Kenya inawapangia nafasi ya ajira. It is deliberate, it is intentional. Tafadhali unaweza keti chini, Bwana Mutua.
Asante.
Umesikia huyu muungwana vile amesema?